Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jel TV, karibu tena katika wasaa mzuri kabisa wa Elimu Tanzania, ambapo tunakujuza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea hapa nchini yanayohusu elimu. Hivi karibuni Baraza la Mitihani la Taifa limeweza kutangaza matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2020 ambapo ilikuwa ni tarehe 15, ambapo hapo basi tuliweza kushuhudia wanafunzi wengi kwelikweli wakiwa wameshika nafasi mbalimbali katika matokeo hayo. Lakini mwaka huu hapa imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu idadi kubwa ya wavulana imeingia katika orodha ya 10 bora, wakati wasichana watatu tu wakiwa wameonekana katika orodha ya 10 bora, ambapo wavulana 7 wameweza kushika nafasi hiyo ya 10 bora. Siku ya leo tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza basi na moja kati ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mtihani huu hapa wa kidato cha 4. Na hapa niko naye ndani ya studio. Karibu sana. Langu jina mimi naitwa Daniel Mngoma. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Watanzania wangependa kwanza kujua wewe ni nani hasa kwa majina.
Kwa majina naitwa Paul Cosmas Luziga. Ni mwanafunzi niliyehitimu kidato cha 4 2020 katika shule ya sekondari Pandaili.
Mkoani Mbeya.
Mkoani Mbeya.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Kwa nini umeingia kwenye headlines za vyombo vya habari hapa nchini Tanzania?
Nimeingia kwenye headlines za vyombo vya habari kwa sababu nimekuwa mwanafunzi bora wa kwanza kitaifa katika mtihani ya 2020 kidato cha 4.
Ndiyo. Mtazamaji angependa kwanza kujua historia yako, umetokea wapi, mwenyeji wa wapi, hivyo kwanza, halafu turudi kwenye mambo ya elimu.
Mimi ni mkazi wa Mbeya, lakini Mnyamwezi. Kwetu tumetokea Tabora. Ndio. Nilisoma shule ya msingi Songwe Magereza ya serikali kule kule Songwe. Na matokeo yangu ya darasa 7 nilibahatika kupata daraja B.
Okay.
Nikiwa na A moja ya math, hesabu na B 4.
Okay.
Ndio. Na kidato nikajiunga na masomo ya sekondari Pandaili mwaka 2017 kidato cha kwanza. Na kidato cha pili nilibahatika kupata 1 ya 7, nilipata A 9 na B 1. Ndio. Na kidato cha 4 ndio hivi.
Mambo yamekuwa hivyo.
Ndio.
Katika mchakato huu wa kufika mpaka kidato cha 4 na kufanya mtihani, dalili ya kufanya vizuri ulianza kuiona lini? Ukiachana na ile ya sekondari ya shule ya msingi, hapa sekondari dalili yake ulianza kuiona wapi?
Dalili ya kufanya vizuri nilianza kuiona nikiwa kidato cha pili, ambako kuna mwanafunzi shuleni kwetu Pandaili alibahatika kuingia katika orodha ya wanafunzi 10 bora Tanzania.
Okay.
Alikuwa mwanafunzi wa 10, David Sichone. Na yeye ni motivate sana kwa kuna uwezo wa kufanya vizuri, kuna uwezekano wa kufanya vizuri.
Safi sana. Hebu niambie sasa, juhudi zako au mambo yako pale shuleni uliyaweka kwenye nini hasa? Yaani juhudi yako ilikuwa kwenye nini hasa?
Juhudi yangu cha kwanza kabisa nilikuwa namtumikia Mungu sana, namwamini Mungu kwa ananisaidia na kunipigania. Cha pili, kujisomea, ni juhudi binafsi, kujisomea binafsi na kushirikiana na wenzako kwenye discussion hivi, kumsaidia asiyeweza na yeye kusaidiwa kuomba msaada. Ndio. Na cha tatu, licha corona kuingilia masomo mwaka 2020, ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wengi wetu sisi wanafunzi, kwa sababu tulifunga shule kwa muda mrefu. Lakini namshukuru Mungu kuwa ziliendelea program kama darasa online, channel kama TBC, ndio. Na tukawa tunaweza kujifunza wanafunzi ukiwa nyumbani mwenyewe kwa kujisomea. Na namshukuru Mungu baada ya janga la corona kuisha, walimu walijitahidi kadri wanavyoweza kutusaidia kwa kujipa muda extra wenyewe kutusaidia walimu, vitabu.
Naam. Paul, umezungumza haya yote kwa ujumla, lakini hebu jaribu kutueleza sasa ni nini hasa ambacho unadhani kimekufanya wewe ufanye vizuri?
Kilichonifanya nifanye vizuri katika mitihani yangu ya kidato cha 4 mwaka 2020, cha kwanza ni Mungu.
Ndio. Ndio. Okay.
Namtanguliza Mungu muda wote.
Kweli.
Ndio. Cha pili ni juhudi, juhudi binafsi.
Na kusaidiana na watu, nachoamini kwa maana si shuleni kule kuna muda kabisa umetengwa kwa ajili ya discussion, group discussion, kwa mna discuss, yani mna discuss kimakundi kutokana na somo ambalo mmeamua nyewe wenyewe kama kikundi.
Ndio.
Ndio, hicho kitu kimesaidia sana. Na pia hata support ya serikali, kwa sababu wali respond quickly kutokana na janga la corona lilipotokea. Ilichukua muda mrefu kama maana tulifunga mwezi wa tatu tukaja kufungua mwezi wa 5, ni muda mwingi ulipotea sana.
Okay.
Lakini walijitahidi kadri inavyowezekana kuwa janga alikuisha kabisa, lakini ilivyopungua kasi ibidi tufungue shule ili tuende kucover curriculum vizuri. Ndio.
Walimu wana mchango gani kwako?
Walimu ni wenye mchango mkubwa actually kwenye elimu, kwa sababu wao ndio wanaotufundisha, instructors. Wana mchango mkubwa sana kwa sababu ndio walitufundisha vyote mpaka tumekuwa na hii knowledge.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo walimu wana mchango mkubwa sana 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 katika elimu, kwa sababu wao ndio wanaotupa sisi knowledge.
Na shule kwa ujumla, mazingira ya shule, miundombinu ya shule ilikuwa rafiki kwako?
Ndio. Ndio, ilikuwa rafiki na ratiba za shule na utaratibu yote ambayo ilikuwa inaendelea shuleni pale. Kwa hiyo shule kiujumla ilisaidia sana katika ufaulu wangu.
Vipi wazazi sasa?
Wazazi.
Familia kwa ujumla, wazazi wako, ndugu zako.
Familia ya kiujumla, mama yangu, kaka zangu na dada yangu walinisaidia sana kwa sababu baba yangu alifariki wakati nipo kidato cha pili.
Oh, pole.
Asante. Walinisaidia sana kwa support yao kubwa, maana waliendelea kunisomesha, hawakuniacha pale ambapo baba yangu aliniachia kidato cha pili, waliendelea kunisomesha kama ndugu yao, kama mamangu alinisomesha kama mtoto wake, kaka zangu, dada zangu waliendelea kunisupport hivyo. Kwa hiyo wamenisaidia sana, mchango mkubwa sana katika hii performance yangu nzuri.
Safi sana. Marafiki? Au mlicheza sana?
Marafiki?
Au walikuwa wanakuambia tu tucheze alafu mwisho wa siku ukawaacha?
Hapana. Marafiki wamesaidia sana kwa sababu ndio nao nioishi nao muda mrefu sana compare na wazazi na walimu nikiwa shuleni. Marafiki maana ndio wanaokuzunguka, maana darasani sio kama nilikuwa nakaa darasani peke yangu, hapana. Nilikuwa nakaa na watu karibia 40. Kwa hiyo marafiki wamechangia sana kwa sababu discussion hizi huwezi kudiscuss mwenyewe.
Yeah.
Hiyo ilikuwa sio discussion, hiyo ilikuwa ni personal studies, ndio.
Yeah, kweli.
Maana marafiki wamesaidia sana kwa na support, muda wa kusoma tunasoma, muda wa kucheka tunacheka, wa kucheza tunacheza, na muda wa kukumbushana, kuonyana, kuelimishana tunaelimishana. Ndio.
Shule yoyote ambayo tunaiona ina maendeleo ya kielimu inategemeana pia na mipango na mikakati ambayo shule imejiwekea, mkuu wa shule ameweka kwa ajili ya shule yake.
Ndio. Ndio.
Nyinyi shule yenu ilikuwa ina mipango gani?
Shule yetu ya sekondari ya Pandaheli ilikuwa na mikakati na mipango mbalimbali kutokana na ufaulu, kuhimiza ufaulu ili tuweze kuendelea kuongeza excellence katika education. Maanake nakumbuka wakati tuko form 1 wanaanzisha campaign wanasema SNDT.
Ndio. SNDT.
Ndio.
SNDT.
Ikimaanisha Say No to Division 3.
Okay.
Kwanza form 1.
Form 1. Hiyo ilikuwa form 1 yenu sasa.
Ilikuwa sherehe. Wakati sisi tuko form 1. Ndio. Mwaka 2017.
Naam.
Huo ndio kwa mpango wa kwanza naokumbuka.
Na hiyo ilikuwa ni form 1 yenu sasa.
Ndio. Huo mpango ulikuwa unahamasisha watu wasipate division 3, 4 wala 0. Tuanzie 2 na 1 kuendeleza ufaulu.
Okay. Sawa.
Kampeni hiyo ilisaidia sana, maana ilikuwa sherehe na watu inspiration mbalimbali, wanakuja watu waliofanikiwa kutuinspire kuwa na sisi tunaweza kutoka division 3, 4 na 0.
Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo kulikuwa na sherehe kabisa.
Ndio.
Sherehe ya kukaribisha kauli mbiu.
Ndio, sherehe kubwa tu.
Ehe.
Ndio. Wakati tuko form 2 iliendelea hiyo SNDT mpaka ambako huyo wanafunzi bora kitaifa alivyoingia 10 bora. Ndio ikajulikana kuwa inawezekana kuwa na sisi tunaweza kuwa wanafunzi bora sana.
Ah.
Kwa kampeni ya Say No to Division 3 iliendelea. Nakumbuka wakati kidato cha pili mtihani wa taifa tulifanikiwa wanafunzi wote darasani kwetu about 200 kupata division 1 bila 2, 3, 4 wala 0.
Eh. Okay. Wow. Safi.
Ndio. Kwa hiyo tulipoingia kidato cha tatu tulijua kabisa inawezekana. Sio kwamba hiyo Say No Division 3 ni ngumu sana. Kwa Kwa hiyo ibidi wa downsize range isiwe division 3 tena, iwe division 2, maana tuliweza. Ndio.
Na hapa mlikuwa chini ya mwalimu mkuu fulani, mkuu wa shule alikuwa anaitwa nani huyo?
Mwalimu mkuu wa shule yetu ya Pandahili yupo tokea 2010, Mwalimu Zefania Rusani Kasanga.
Ndo aliweka huo mpango.
Ndio.
Hongera kwako sana mkuu wa shule, kwa sababu tunatambua pia mpango wako huo kwa sasa hivi. Kwa hiyo endelea kutusikiliza na naamini walimu wengine pia ambao wanaongoza shule, wakuu wengine wa shule pia wanaweza kuiga mpango kama huu.
Ndio.
Naam, mlipofika form Ndio.
Form 3 ko watu tukabadilisha focus na ambition, kwa sababu tulijua kabisa inawezekana. Watu wote mnaweza mkapita mkafaulu vizuri bila kupata division 2, 3, 4 wala 0. Ndio. Kwa hiyo tuliishi katika hiyo ambition na hiyo slogan kuwa Sedo Division 2.
Wow.
Ndio. Tukaendelea hivyo hivyo, matokeo yakaendelea kuja, japokuwa sio kwamba ziliondoka zilitokomea kabisa, hapana. Ndio. Kwa hiyo iliendelea vizuri hizo slogan mpaka slogan nyingine zikaanzishwa, mikakati mingine kuwa na baki TO.
Okay.
Ndio.
Na baki Tanzania 1.
Na baki Tanzania 1. Ilianzishwa na makamu mkuu wa shule
Makamu mkuu wa shule. Yeye anaitwa Mr. nani au Mrs. nani au nani huyo?
Mr. Mayunga.
Mr. Mayunga.
Ndio.
Yeye ndo alisema na baki TO.
Na baki TO.
Hizi kampeni unadhani kwamba ni muhimu kuwepo kwa shule nyingine?
Ni muhimu sana kwa sababu zinahamasisha wanafunzi kuwa inawezekana. Sio kama ni vitu vigumu sana. Maana hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nahisi mpaka mtu ameingia kwenye bora ya taifa ni mtu wa tofauti. Yaani ni ngazi za watu wengine, wengine sio zituhusu.
Kweli.
Nilivyokuwa naamini. Kwa lakini kampeni kama hizo kuwa Senior Division 3, 2 na baki TO zilisaidia sana kutuhamasisha sisi wengine ambao tulikuwa chini kuwa inawezekana.
Wow.
Ndio. Kampeni hizo zilikuwa sio maneno tu. Nakumbuka vitabu viliongezwa, sehemu za kujisomea zikaongezwa, muda wa kujisomea ukaongezwa na walimu waliongezwa shuleni nakumbuka. Kwa hiyo haikubaki kwa maneno tu, na walitendea kazi sana shule yetu kufanya hizo kampeni ziwe possible. Ndio.
Unajisikiaje sasa kuwa Tanzania 1?
Binafsi najisikia vizuri sana sana, furaha isiyoelezeka, maana sio jambo la kawaida.
Kweli.
Ni watu wengi walitamani nafasi hii, lakini Mungu ameniinua mimi. Sio kama ninafaa sana zaidi yao au na akili sana zaidi yao, hapana, ni Mungu mwenyewe ameniinua.
Matokeo yalikukuta ukiwa wapi?
Matokeo yalinikuta nikiwa nyumbani, nilikuwa nimelala chumbani. Nilipigiwa simu kutoka shuleni na Brother Pius. Anipigia simu akiniuliza kuwa nimepata taarifa zozote. Muda huo mimi nilikuwa nitoka tu kuamka, ilikuwa ni asubuhi niliambiwa. Kwa hiyo nilikuwa sina taarifa yoyote, nikamwambia sipati taarifa yoyote. Akasema kwanza ongea na mkuu wa shule. Akampa simu mkuu wa shule. Hapo nikaanza kuhisi kuna kitu kizuri sana kimetokea au kibaya sana kimetokea.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mkuu wa shule akanitaarifu kuwa nimetangazwa kuwa mwanafunzi bora kitaifa. Nilifurahi sana sana. Lakini bado nilikuwa sijaelewa kwenye Inamaanisha nini?
Inamaanisha nini hiyo? Maana kwanza mwenyewe alivyozungumza mkuu wa shule na sisi alisema kwamba ulikuwa haujajiandaa hata wala ulikuwa huna wazo hilo.
Ndio.
Ehe.
Wazo la kuwa kwanza kitaifa sikuwa nalo kwa kweli. Lakini ku aim kuwa top 10 ya taifa, hiyo aim nilikuwa nayo.
Safi sana. Ulishuhudia tuzo za ubora wa taaluma katika elimu mwaka 2020?
Ndio. Sikushuhudia kwamba kwa kufuatilia kipindi kile kati ipo live on air, hapana. Nilikuja kuangalia kati shule imefunga. Lakini ilitangazwa asembo kuwa Anna Peter Mlai alikuwa anasoma Pandahili 2020 PCM alimaliza. Kuwa amekuwa mwanafunzi bora kitaifa. Ilikuwa ni sherehe shuleni, maana matokeo sio ya kawaida. Kwa hiyo tulitangaziwa kuwa ataenda kupokea zawadi venue na ilikuwa Mlimani City.
Mlimani City.
Ndio, Mlimani City.
Mlijisikiaje nyinyi pamoja na sherehe, lakini kuna kitu chochote ambacho kiliongezeka ndani yako baada ya kuona tena mdada?
Yaani ndo nikaa pressurized kuwa inawezekana kabisa.
Mtu wa pili huyo anakuinspire.
Ndio, mtu wa pili.
Unadhani kwamba tuzo hizi ziendelee?
Ili kuwapa motivation wa wanafunzi wengine ambao wako mashuleni kama ambavyo wewe ulikuwa motivated na tuzo?
Mimi binafsi tuzo zilimotivate sana sana, maana baada ya sherehe kuisha, sisi tulikuwa shuleni, alirudi mkuu wa shule alitusimulia kuwa Anna Peter Mlai alipewa tuzo Mlimani City, akapewa na kikombe, kombe UEFA. Ile kombe ilimotivate sana, maana ilipigwa picha ikaprintiwa karibia kila jengo la shule likabandikwa.
We.
Kwa hiyo unapopita mwanafunzi unaona ile pale na lina jina lake. Kwa sio la kwako.
Sio la kwako. Yaani walimu wanakwambia hili sio lako, ni la huyu. Ehe.
Sio la shule, ni la kwake. Kwa ile ni ule ni wazifa tayari amejiwekea. Kwa hiyo ilimotivate sana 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 kuwa na mimi nitamani kuwa inawezekana mimi siku moja ikapigwa picha kombe imeandikwa pale Paul Cosmas Luzige likapelekwa shuleni likamsaidia na mtu mwingine kwa motivated.
Wow. Katika mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na shule, bila shaka kulikuwa pia kuna sheria mbalimbali ambazo ziliongezeka, kuna utaratibu mwingine ambao ulibadilika wa masomo, lakini vile vile pia inawezekana kuna mbinu nyingine ambazo mlifundishwa za kielimu ili muweze kufanikiwa.
Ndio.
Hebu tushirikishe basi tuweze kujua japo kwa kifupi tu.
Sheria ziliwekwa ndio, na ratiba ya shule yenyewe ipo, imeanza saa 11 asubuhi mpaka saa 4 usiku ndio inaisha. Ndani ya muda huo kuna muda wa kujisomea mwenyewe na muda wa vipindi na muda wa mapumziko na muda wa dini.
Sawa. Sawa.
Kwa ratiba imebana, lakini naona cha ziada hapo ambacho kimeongezwa ambacho na baadhi ya shule hawana ni kuwepo wa morning preparations, kwamba mnaamka asubuhi kwa ajili ya kujisomea wenyewe, ndio kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 dakika 40, ndio. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana, maanake pale wanatumia about saa 1 dakika 40 kujisomea mwenyewe. Kwa unaangalia wapi bado upo wiki kabla haujaanza siku mpya hiyo ya saa 1, unavingia vipindi vingine, unajiangalia nilivyosoma tayari, nilivyofundishwa jana au juzi ya wiki iliyopita, sasa hivi nayo kichwani hii niyo tayari kupokea vile ambavyo najifunza saa 1 hiyo vipindi vipya.
Okay. Hizi zilikuwa ni mbio za watu wengi, maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya wanafunzi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wewe ulitumia mbinu gani kuweza kushinda? Yaani ya tofauti, kwa sababu elimu kila mtu ana mbinu yake. Sheria hizi ni za shuleni, wote mlipewa, wote mlifuata. Ni wapi ambapo wewe kwenye mbio zako uligundua kwamba nikitumia mbinu hii nimetoboa?
Mbinu ya discussion. Ndio. Manake unavyo discuss na mtu au na watu kadhaa, pale mna share ideas tofauti tofauti. Sasa pale mnakusanya maswali mengi wakati mmoja kuliko ambavyo unaweza kukusanya peke yako. Ndio pale kile ambacho ulikisahau kukisoma au kukipitia, mwingine alikipitia. Kwa hiyo anakuja kurecover kwako, akija kuuliza swali labda au kwenda kumuuliza swali wewe. Kwa hiyo unakuwa unapata vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio.
Jamani, nilisema ni mbio.
Ndio.
Kambinu kako ulikatumia kengine kengine, labda mwenzetu ulikuwa una mbinu nyingine tofauti. Sawa. Umezungumzia kuhusiana na darasa online ambalo hili ni darasa lilikuwa likiendelea kwenye television. Hii ni teknolojia. Unadhani kwamba kwenye upande wa teknolojia nini kifanyike ili kuweza kuboresha elimu hapa nchini zaidi?
Kwenye teknolojia nashauri kuwa ingewezekana kuwa kila mwanafunzi angekuwa na uwezo kwa access internet ili kupata hiyo darasa online. Maana sio kwamba mwalimu anavijua kila vitu vyote peke yake, anapata support, labda kuna kitu amefundisha vingine amesahau. Lakini kupitia teknolojia mtu anaweza kutumia darasa online, Google, ana review au anapitia kwenye vitabu mbalimbali mtandaoni, anaanza kureview kwa mwalimu hapa hajafundisha, ila na uwezo wa kuangalia darasa online na kujifunza.
Po, tumezungumza mengi sana. Bila shaka kuna jambo ambalo unatamani kushare na Watanzania. Inawezekana ni wanafunzi ambao wanakutazama sasa hivi, wanafunzi ambao wako mashuleni, wanafunzi ambao wanakufuatilia, wanafunzi ambao umewaacha pale wadogo zako na wanatamani kusikia kitu kutoka kwako. Unadhani wafanye nini ili waweze kuwa kama wewe?
Mimi binafsi kufanikiwa hivi kwa mpaka wa kwanza katika mitihani ya kidato cha 4 2020, wa kwanza ni Mungu, tumtegemee Mungu. Cha pili ni kuamini kuwa unaweza, yote yanawezekana. Mimi niliamini kuwa walionitangulia wameweza kuingia 10 bora taifa, nao ni watu wa kawaida kama mimi, nilikuwa naishi nao, society ni ile ile.
Kwa nini nishindwe? Kwa hiyo kuamini kuwa inawezekana imenisaidia sana. Na juhudi binafsi, mwanafunzi uwe na juhudi kubalance muda wako vizuri, kwamba muda wa kucheza unautenga, muda wa kusali unautenga, ili usiinterfere na muda wako nini wa kujisomea mwenyewe na kuengage in academics. Kwa hiyo kubalance muda ndio point kubwa. Pia sasa hivi maswali yamebadilishwa kutokea mwaka 2019 imekuwa ni maswali ya competence based, sio kama ya zamani kuanzia 2018 hapo nyuma ilipokuwa. Imekuwa ni maswali ambayo yanahitaji uelewa wa mwanafunzi, sio ulichokisoma, ni umeelewa nini kutokana na kitu ambacho umekisoma darasani. Kwa hiyo inashauriwa kupitia vitabu sana, maana mwalimu hawezi kufundisha vitu vyote na wala hakufundishi uelewa wako nao wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa ukisoma kitu darasani jaribu kukiapply katika maisha yako. Watu wengi wanafikiria labda kuapply masomo ni kazini peke yake, lakini kuna maswali ambayo yanaulizwa kwa ajili ya kuapply hivyo vitu ambavyo umesoma darasani ukaviapply. Kwa mfano katika mtihani wetu wa physics mwaka 2020 kuna swali lilibase katika maisha yetu ya kila siku kuhusiana na reli za standard gauge ambazo zimetengenezwa hivi karibuni. Kwa hiyo sio kwamba swali lilikuja moja kwa moja kwa tulivyosoma darasani, lakini lilienda kwa mwenendo huo kuwa ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha yetu ya kila siku, lakini ni topic kitu ambacho tumefundishwa darasani na mwalimu. Kwa hiyo nashauri kuwa tujaribu kuviapply vitu ambavyo tumejifunza darasani, maana sasa hivi mtaani ni competence based, sio kama zamani swala moja kwa moja, ila unaulizwa ulichokielewa kutokana na uelewa wako.
Wewe malengo yako ni nini? Umeweza kutajataja reli hapa. Sasa tulikuwa tunamuona engineer. Wewe malengo yako ni nini hasa?
Engineer. Yes, engineer.
Unawish kuwa engineer wa kitu gani?
Telecommunication.
Mtazamaji wa Jel TV, hadi kufikia hapo yako mengi sana ambayo tumeyasikia kwa kijana Paul ambaye yeye amefanya vizuri katika mtihani huu hapa wa kidato cha 4 mwaka 2020 na amepata nafasi ya kuwa Tanzania 1, yani namba 1 kati ya wanafunzi wote ambao wamefanya mtihani wa kidato cha 4 katika mwaka wa 2020. Yapi malengo yako ambayo unategemea au unatamani kufika wapi?
Malengo yangu ni kusoma engineering upande wa telecommunication, na sasa hivi na mpango kwenda A level, masomo ya advance kombi ya PCM.
Okay.
Lakini shule ambazo natamani sana kwenda ni Kisimiri ya kwanza, Ilboru na Kibaha. Hizo tatu ndo nazozipendelea mimi kwenda.
Okay. Kwa nini umeamua kuchagua hizi shule?
Kwanza hizo shule zina perform vizuri sana katika matokeo ya kidato cha sita. Wana tendency kuwa wame remove division 2, 3, 4 na 0. Kwa nao kama wana say not division 2 kama sisi panda hili. Kwa hiyo wamefanikiwa kupata division 1 peke yake. Kwa hiyo hiyo ni motive yangu ya kwanza, kwa sababu kuwa ukienda shule kama hizo tatu nilizozitaja ambazo ni za serikali, sasa una uwezekano mkubwa sana wa kufaulu na kufanya vizuri ili kuendelea na masomo yangu ya engineering.
ambazo ni za serikali sasa hizi. Lakini vipi kwenye shule za private?
Kwanza nashukuru sana kwa kuwa leo nipo kwenye TV ya Global Education Link GLTV. Na najua kuwa hii ni TV ambayo inamilikiwa na mratibu wa tuzo za ubora wa elimu nchini, mkurugenzi, na walimu wote wa shule ambao wanaweza kunisikia.
Naam.
Nilikuwa napendekeza shule private ambazo ningependa kwenda kama International School of Moshi,
Sawa, ICM.
ISM, Hopak na Pandahili. Ndio.
Kwa nini umeamua kuzichagua hizi shule tatu?
Sababu fani niliyochagua engineering inahitaji elimu. Najua zipo shule nyingi sana zenye elimu nzuri, lakini hizi tatu nikizipata nitashukuru sana.
Yeah. Naamini kabisa wakuu wa shule ambao mnasikiliza kwa wakati huu hapa katika shule hizi tatu, tumesikia haya. Ni hakika kabisa kwamba kijana anatamani elimu ambayo ni bora. Tunajua kabisa kwamba ziko nyingi kama ambavyo umesema.
Ndio.
Ziko shule nyingi sana ambazo zinatoa elimu, zina connection, lakini yeye amependekeza hizi shule tatu. Anaamini kabisa kwamba pia umemtaja mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, Bwana Abdul Malik Molel.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye pia umemweka kikangoni.
Sasa wadau wa elimu pia kijana amewakumbuka kwamba anaamini kwamba kupitia ninyi, hasa naamini Global Education Link kwa sababu pia ina walimu wote hawa ni marafiki. Ni walimu wote wa shule zote hizo ni marafiki wa Global Education Link. Kwa hiyo pia ombi lako limefika. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo amependekeza Paul hapa. Naamini kabisa tumemsikia na tumesikia shauku yake. Hii ni JLTV. Tumemtafuta ili tuweze kujua mawili matatu ambayo yatakusaidia wewe Mtanzania ambaye ni mzazi, wewe Mtanzania ambaye ni mkuu wa shule, wewe Mtanzania ambaye ni mwalimu, lakini inawezekana wewe ni mwanafunzi na unatazama sasa hivi, kitu gani ambacho kinaweza kufanya elimu yetu ya Tanzania basi ikaweza kukua. Tumeangalia kutoka kwake, kijana mdogo kabisa, lakini sasa hivi dunia nzima tunamsoma kwenye vyombo vya habari akiwa ameongoza katika mtihani huo. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufika.
Asante sana.
Nirudishe pia shukrani kwa shule yako ambayo umesoma. Naamini wamekupika vema mpaka hapa na tuna mengi sana ya kuweza kuwashukuru. Hadi kufikia hapo, sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo. Ilikuwa ni kipindi maalum kuiangazia elimu ya Tanzania. Mimi ni Daniel Mgoma.